Kwingineko, mtazamaji, serikali, washirika wa maendeleo na sekta binafsi wameahidi kushirikiana kuwawezesha wanafunzi wenye ulemavu wa kuona na kusikia kupata huduma za maudhui ya dijitali kote nchini. Akizungumza ama wakiongozwa na afisa mkuu wa elimu ya mahitaji maalum kutoka Wizara ya Elimu Sheila Luta na mkurugenzi mtendaji wa teknolojia ya elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu Lilian Mutegi, wamesema kutoa fursa kwa wanafunzi wenye ulemavu kujifunza stadi za dijitali kutawapa ufanisi katika soko la ajira la karne 21 ambalo linabadilika kwa kasi.
Learners with disabilities also want to learn digitally. They also want to access learning materials in formats that is relatable to them.
Government welcomes partners to work with us in this journey. Equitable and access in education is not a cheap affair, especially for students with disabilities, given that a lot of assistive technologies is involved, both hardware and software.
Kamati ya Bunge la Kitaifa ya Ustawishaji wa Maeneo imeitaka serikali kutoa fedha za maendeleo ya kimsingi kwa sababu ya Wakenya.